Asnat anaishi mazingira magumu sana huko aliko. Kuna changamoto kubwa kwa mamake mdogo.
Si nilikwambia? Mimi nilikwambia kaka. Ndugu yangu, mimi na wasiwasi sana kuhusu Sonia. Najua Sonia amebadilika sana. Sonia wa zamani sio Sonia wa leo. Hata sielewi ni shida ni nini.
Changamoto nini ndugu yangu? Au kwa sababu amebadili utaratibu wa kuletea chakula hapa kazini?
Chakula? Unazungumzia chakula? Chakula ni kitu gani kaka? Sio mimi nimemkuta analia. Sawa. Naongea naye, unalia nini? Shida nini? Aniambii chochote kile. Amekata kata kata. Hapa tulipo tunaongea mimi na wewe, Sonia yupo nyumbani ameondoka.
Ila mimi nafikiri hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi. Nadhani atarudi tu. Na kitu kimoja nakumbuka umewahi kunifunza. Napaswa kuwa jasiri sana kwenye mahusiano. Sasa vipi kwako wewe? Kaondoka kidogo tu kaka unateteleka.
Naelewa kaka. Naelewa vizuri sana ambavyo wewe unachokiongea.
Rudi.
Lakini yule mwanamke mimi nampenda sana. Afu pia moyo wangu unakuwa dhaifu kwake. Unajua mtu wako ambaye unampenda akiondoka.
Hapana, mimi nadhani inabidi uwe jasiri. Na naamini atarudi muda si mrefu. Unajua kwa nini kaka? Katika maisha yangu mimi na umri wangu huu niliokuwa nao, sikuwahi kusikia migogoro aina yoyote kwako.
Haya. Kama iko hivyo itakuwa sawa, lakini muda wako wewe wa hele kaka. Akirudi nifurahi, kwa hapo moyo wangu ufarijike kidogo.
Sijali kaka, hebu tupige kazi ndugu yangu. Mimi namalizia kazi hii hapa.
Sasa kuna kitu kimoja. Wewe hii kazi usiifanye. Sawa? Malizia kazi ile kupiga rangi ile geti. Mwenye geti anakuja muda si mrefu kulifuata.
Ushaanza kaka. Mimi nafanya kazi hii hapa. Wewe anzia kule au Patrick akija atafanya ile kazi.
Acha ubishi ndugu yangu. Mbona kwa hivyo? Meto mkono. Malizia hiyo kwanza. Sasa hivi nakuja. Paka paka rangi. Hiyo hapo. Paka.
Karibu. Nadhani nilishawahi kukuambia kwamba nitakutambulisha shemeji yako. This is John, my future husband. Yeye ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Yaani mimi nikajua labda uko busy kwa ajili ya kumpambania Suzi arudi hapo nyumbani. Kumbe uko busy kwa ajili ya kumpa flower ya John wako, si ndio?
You know him?
Sio kumjua tu hivyo unavyojua wewe. Yaani mpaka tabia zake nazijua. Hivi mdogo wangu, kwa huo uzuri uliokuwa nao, ulishindwa kutafuta mwanamume wa maana huko mwenye range, mwenye mahela yake, majumba. Unakuja kutembea na huyu John, una akili wewe? Huo urefu ndo unakubabaisha, si ndio? Eh? Yaani siku zote unakosa furaha humu ndani, kumbe ni huyu John anayekupa mawazo. Hivi una akili?
Naomba uondoke humu ndani. Naomba uondoke John. Wewe John wewe. Sitaki tena kumuona John humu ndani. Chukua hizi mboga kanipikie chakula nile sasa hivi.
Juzi naona kuna mzigo wako ulisahau.
Labda moyo wangu na wako tayari imekula kiapo.
Kiukweli umenisurprise sana. Yaani katika vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza sana kichwa ni hiki kitu.
Pole.
Asante. Kwanza kabisa nakushukuru sana kwa sababu nadhani ni watu wachache sana ambao wana moyo kama wa kwako. Sio kila mtu anaweza kufanya kitu ambacho umekifanya kwangu.
Hamna baya. Kitu kidogo tu hicho, so ndio maana nikaona tu nikutunze.
Sidhani kama ni kawaida kwa sababu binadamu wameumbwa tofauti, eh? Lakini hata ukiangalia aina ya kazi yako pia ambayo unaifanya na hiki ambacho umekifanya, kuna kitu kikubwa sana ambacho kimejijenga ndani ya nafsi yangu, na sijui hata nikulipe kitu gani ambacho kita deserve na wema ambao umeufanya.
Kaka bwana. Mimi sihitaji zawadi yoyote ile kwa sababu wewe ni mteja wangu wa kila siku. So baba nikwambia kitu.
Karibu.
Uache pombe.
Niache pombe? Nitalifikiria hilo na nitafanya kazi kwa ajili yako.
Tafurahi basi.
Sawa, usijali. Naomba nikukumbatie kama hautojali.
Niende wapi? Geni wa nani mimi? Nahisi dunia kubaki mwenyewe. Sina imani kama unafurahia nikizomewa na watoto.
Mama, vipi? Mbona kama upo hai hai kwema?
Sio kwema. Namtafuta John yani toka muda mrefu na simpati.
Kiukweli John kwa sasa kama matawi sana. Hata huku kwangu hafiki kabisa. Sijui kasema anafanya kazi sehemu, labda ungeuliza kazini kwake huko.
Shem, nimeenda mpaka kazini na hajafika leo. Na imani tu kuna sehemu atakuwepo.
Sasa sijui atakuwa wapi. Umejaribu kumpigia simu labda?
Nimeyafanya yote hayo Shem. Sasa sikia, tusiweke mjadala mrefu. Naomba unipeleke anapoishi John.
Anapoishi John itakuwa ni ngumu kwa sababu nina oda za wateja.
Hizo oda zako zinatake shilingi ngapi? Mimi nitazilipia hizo oda zote. Unipeleke tu anapoishi John basi.
Tatizo sio thamani ya pesa yako Shem. Tatizo ni uzoefu wangu na ushirikiano wangu na wateja. Leo nikawatelekeza kisa nimepata pesa. Kesho wewe haupo, nitaishi vipi? Nafanya hivi ili nijali wateja. Hivyo unaona vinachukua sabuni na rudi kaosh kama kawaida yangu.
Basi sawa Shem. Haina shida.
Okay, sawa, lakini usijali. Nitafanya juu chini. Aidha kwa simu au kumtafuta popote alipo, lazima nitawasiliana naye.
Niende wapi? Geni wa nani mimi? Nahisi dunia kubaki mwenyewe.
Wewe sio mwanangu. Wewe sio Sonia ninayekufahamu.
Sina imani kama una furaha nikizomewa na watoto.
Wewe sio Sonia niliyokuzaa mimi.
Haustahili kuwa sababu ya kifo changu. Nipe nafasi ya mwisho, wala unikushike mkono. Jamii inaniona kama kichaa, mimi najua mimi ni timamu, isipokuwa upendo wako.
Naomba uende ukamlete Brighton aje hapa. La sivyo sitokusamehe kamwe.
Tulipokisi mdomo kwa mdomo,
Amini haya maneno ninayokuambia Sonia.
michezo ya kitoto kulambakishie baba mwenzangu, penzi ulilibakisha kwa kila mtu.
Hata nikifa mimi leo, hutakuja kuwa na amani katika maisha yako yote.
Niulize kuhusu kosa langu, labda nipate nafasi kujieleza, au mapenzi yamekwisha, niambie nijue. Nalia mpaka nacheka, mgaga anayekula wali mkavu kutoka tezi na umongamani hujalejea. Pengine mapenzi kama bati haijanishukia. Natamani nipate upofu nisione ubaya wako.
Mr. Joe. Hey, mbona umewahi kurudi hivyo? Ha? Au ndo masuala ya kunitoa out? Babe? Mume wangu.
Niende wapi?
Babe, mbona kuongelesha unijibu?
Geni wa nani mimi? Nahisi dunia kubaki mwenyewe.
Kuna mtu amenitibua sana leo kazini, anataka nigombanishe na bosi wangu.
Sina imani kama una furaha nikizomewa na watoto. Haustahili kuwa sababu ya kifo changu. Nipe nafasi ya mwisho, wala unikushike.
Pole baby. Usijali. Hizo ndo changamoto za kazi yenyewe. Wewe endelea tu kupambana, kuomba Mungu. Mwanamke kuombea pia. Kila kitu kitakuwa sawa. Yeah?
Nitajitahidi kuwa sawa kipenzi, hata usijali.
You know I love you?
I know.
You know?
Yes, of course.
The pain of love, the pain of love. Bora ungesema itakuwa hivi, umeondoka. Nilikupa muda, nikakupa moyo na wewe nilidhani takuwa wangu wa maisha.
Nimejaribu kumtafuta sana Brighton, lakini imeshindikana. Nilikuwa naomba unipe nafasi ili niende nikaonane na mama nizungumze naye kiufasaha.
Niende wapi? Geni wa nani mimi? Nahisi dunia kubaki mwenyewe.
Mimi nipo tayari kwa chochote kuanzia sasa kwa ajili ya mama yangu.
Niende wapi? Sina imani. Geni wa nani mimi?
Hivyo unajitambua kweli wewe?
Nahisi dunia kubaki mwenyewe.
Hayo maneno unaongea unajitambua kweli wewe? Unajua mara mwisho kufika nyumbani uliambiwa nini? Suluhisho la wewe kufika nyumbani ni wewe kuja na Brighton. Mama alishakwambia olewa na Brighton, ukakataa, si ndio? Kwa hiyo hapa haina budi ni wewe kumtafuta Brighton uolewe naye, hamna suluhisho lingine. Mama yangu kapitia shida nyingi, mama kapitia pressure, mama kapitia maumivu kwa ajili yako, na huo ni uzembe wako wewe Sonia.
Kaka, nimeshakuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya mama. Mimi nilikuwa tunaomba tuondoke nyumbani.
Umefanya kila kitu, Unajua kujali kuhusu maumivu ya mama yako wewe. Ndio maana utambui hilo kitu. Sasa sikia. Na hii iwe ndio mara ya mwisho wewe kuona sura yangu na kukanyaga nyumbani kwetu. Udugu mimi na wewe umeshakwisha. Kama uleo na Brighton nisije nikakuona. Nadhani unanielewa. Sasa nini one unaita ile kumwela kwa nyumbani. Nitakufanya kitu kibaya.